Bana ni aje, karibu sana mpenzi mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha A4 Reports. Right now tupo on here bana, upo nami Mercy Dishad, nipo na mtu fulani hivi amazing siku ya leo. Yaani usipange kukosa bana, mambo ni fire fire, mambo ni yente. Hapo ulipo stay hapo hapo on the stage right now, upo nami Mercy Dishad. Bana ni aje?
Yeah, niko sawa kabisa.
Tuambie bana, unaitwa nani hivi? Watu wakujua wanaokuzua mbali kule.
Yeah. It's your boy Dogo D hapa 10 D Danger Ndai Kanuta from Rock City, Mwanza Mwanza.
Yes bana, kutoka wapi, unafanya nini?
Yeah, mi hapa hapa town Mwanza Mwanza man, nawakilisha Mwanza since day one.
Okay. Unajihusisha na nini na ni nani? Yani watu wakujua kiundani zaidi. Wewe kama wewe ni nani?
Yeah, D Danger Dogo D ni rapper, yeah, ni rapper ambaye since day one huko tunatushia madude since miaka 9 huko kitambo hiyo. Ya ni hitmaker magoma kibao, nahitaji madui wape kidogo, No One Like Me, sasa hivi tuna Not My Son. Yeah, kwa hiyo ni msanii wa rap ambaye yes, na run the city man.
Wewe kama wewe, sawa? Unajionaje kwenye safari yako ya muziki mpaka kufikia hapa ulipo bana? Kwenye huu mwaka tuliopo 2023, unajichukuliaje kwenye safari yako ya muziki tangu ulipoanza before and now?
Yeah, kikubwa zaidi naona ni mwaka ambaye umekuwa kwangu ni wa neema kwa namna moja au nyingine. Japokuwa kwenye swala la sanaa huu mwaka mimi nimeanza kangalau katikati pale kwa sababu kote nilikuwa shule. Ya, kwa hiyo kwenye sanaa nimeanza katikati pale kuanzia mwezi wa 6 ndo nimeanza kuachia magoma yangu. Ya, kuna na sasa hivi ni goma la pili tu, lakini goma langu la kwanza lilifungua njia mpaka sasa hivi na ngoma na Roma sijui kwenye albamu yake nipo. Kwa hiyo ni mwaka ambao umeanza vizuri, shule pia nimekufanya vizuri. Kwa hiyo ni mwaka mzuri kwangu mimi na imani mpaka unaisha hivi kuna mambo makubwa.
Kwa hiyo bana, ulikuwa uko shule, uko busy na shule pia unafanya mambo fulani ya muziki.
Yeah.
Yalikuwa yanaenda poa kabisa. Yalikuwa yanaenda poa kabisa kama ulivyotuambia hapo kwamba ulikuwa busy na shule, ulikuwa pia unadeal na muziki. Wewe, hemu acha basi.
Yeah. Kukiuhalisia ilikuwa inaenda poa, lakini haiwezi kawa asilimia zote kwa sababu effort kubwa tulikuwa tunabidi tuweke shule kwa sababu ya masaa. Japokuwa timu yangu nyuma ilikuwa inapambana, yes, vitu vinaenda angalau, lakini kutokuwepo mimi kulikuwa kuna namna fulani baadhi ya vitu haviendi. Yes, na kuna muda shule ina keep busy, una namna. Kwa hiyo ngoma tulikuwa tunaachia na yanaenda, shows tunafanya. Yes, kwa sababu mimi nimeanza muziki na miaka 9. Kwa hiyo muda wote mpaka najulikana mimi nipogo shule mpaka leo.
Okay, hivi mpaka kufikia hapo ulipo uliweza vipi kumanage shule, eh? Shule na muziki. Uliweza vipi kumanage vitu viwili vikaenda kwa pamoja kwamba darasani ukawa very very perfect na huku kwenye muziki ukawa mtu fulani?
Kikubwa zaidi ni watu wanaonizunguka mimi. Walikuwa wako strict sana, walikuwa ni washauri, walikuwa ni watu ambao si wa starehe sana. Kwa hiyo zile starehe nyingi nyingi mimi sikuwa nazo kivile, yani naweza nikatoka labda kwa mwezi mara moja, yani sikuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo ilinisaidia pia mambo yangu ya sanaa nilikuwa nayafanya sana weekend. Kwa hiyo siku za kawaida nilikuwa na base sana na mambo ya shule, lakini weekend nahakikisha naenda studio nafanya mambo mengi.
Okay, bana umekuja kutuambia kwamba una ngoma yako mpya, una kitu fulani hivi amazing unataka kukiachia, si ndio?
Yeah man. Yeah.
Tuambie bana, kinaitwaje? Tutambulishe kwanza kitu chako hicho amazing ambacho kimekufanya tangu unasoma, umepambana, upo busy na shule, upo busy na muziki, nidhamu zako zimekufikisha mpaka hapa ulipo leo. Tuambie bana, nini unatuletea sisi kama wapenzi wako, sisi kama wafuasi wako, sisi kama watu fulani ambao tunapenda sana unachokifanya, tunakusupport kwa namna moja ama mbili. Tuambie.
Yeah. Goma langu jipya linaitwa Not My Son, ni ngoma ambayo nimeiachia. Yes, ni ngoma ambayo ina story ya na bahati nzuri au mbaya ni based on true story, ni true story ya mzee mmoja ambaye niliwahi kumuona mtandaoni way back akielezea hicho kitu. Kwa kipindi kile mimi nilikuwa shule, kwa hiyo nilikuwa tunaandika magoma na yatuliza. Kwa hiyo nilipotoka nasema yes, na story fulani ambayo inaweza nikaitengeneza kwa kuendana na wakati huu, kuhakikisha tunatengeneza changes kwenye jamii na kuweka vitu vya tofauti. Kwa hiyo nikasema anyway, ngoja nifanye hii. Kwa hiyo goma inapatikana kwenye platform zote tayari.
Okay, bana mwamba, mtu ambie kwamba goma linaitwaje kwanza. Kitu fulani unachokitambulisha, mtu ambie kwanza linaitwaje hilo.
Yeah. Goma linaitwa Not My Son. Nakwambia kitanda kizai haram, hapana. Mwanangu wa kiume la yupo anacheza kainama. Kampa mamake pressure, amelazwa toka jana, inauma sana. Kidume ameamua kuwa msichana. Unaposema haki, haki gani paka shume? Haki gani unayotaka kwa mwanamke mwenye ume?
Bana, mbona unatamanisha kitu fulani hivi nimalizie verse mbele. Nifanye bana namna fulani hivi ya kumalizia au anasemaje hawa? Bana, hem tuambie ni kitu gani kipo nyuma ya hiyo story?
Yeah.
Mpaka umefikia hatua ya kutuandikia goma kama leo inaonekana kali, verse fulani zimetulia, kitu gani kiko nyuma?
The end of this story ni kitu ambacho kinatokea kwenye jamii kwamba yeah, kuna mambo haya ya mambo ya ushoga, Mambo ambayo yapo kwenye jamii, lakini the way ambavyo watu wanashindwa kuifikisha tu kwenye jamii ndio imekuwa shida. Ndio mimi nimeona ni mwanasanaa na uwezo ninao, talent ninayo, nguvu ya kudeliver kitu ninacho, nikasema anyway, ngoja nifanye tu kitu ambacho sikuwahi kufanya. Mara yangu ya kwanza kuandika story, yes, na imekuwa kali. Yeah.
Ah, kitu fulani amazing sana, yani kwamba umenikosha.
Yeah.
Umenikosha hadi nishinde nalisikiliza from the morning to night. Eh bana, hivi ngoma ni kali, tumesikia mawaidha fulani hivi umeyaweka amazing. Eh bana, ni kitu gani ambacho umepitia, changamoto ipi ambayo wewe imekupitisha mpaka hapa ulipofika?
Yeah, man.
Ni changamoto gani ambazo umepitia?
Changamoto ni nyingi sana. Unajua kwenye maisha kila hatua unapokuwa unapiga lazima ukutane na vikwazo. Kwa hiyo changamoto zipo ambazo ndogo ndogo, zipo kubwa kubwa, zipo zinazosemeka, zipo ambazo hazisemeki. Lakini moja kati ya changamoto mimi nilokutana nayo, kwa sababu mimi nilianza muziki kidogo nikiwa mdogo, miaka 9. Kwa hiyo kule upokeaji wa baadhi ya watu ulikuwa ni tofauti. Wengine wanakuambia soma nini, unaona. Kwa hiyo ilikuwa mimi kwangu mimi ni changamoto. Lakini pia kingine ilikuwa ni mambo ya show za usiku. Kwa sababu mimi nimefahamika nikiwa na miaka 12. Tayari nimeshakuwa star, era zinakuja. Sasa show za club zikawa ni kazi kufanya. Kwa hiyo kiuhalisia ilikuwa ni changamoto kwangu mimi, ilikuwa inabidi tu force kwa namna moja, lakini zilikuwa zinanipa kazi.
Hapo hapo umesema umeanza muziki kwa na miaka 12. Eh bana, wewe miaka 12 bado una suffer, bado una fight kwenye muziki.
Yeah.
Okay.
No, kwa miaka 12 tayari hapo nilikuwa nishachia ngoma na Young Killer nahitaji maadui, kwa imeshatoboa. Yes, kwa hata mimi nimeanza miaka 9, miaka 10, miaka 9 hiyo, miaka 10 nikaa tayari nishajulikana kwa sababu ya kuperform sana kwenye mashow. Kwa Mwanza tayari kwa ishanijua. Yes, kwa miaka 12 ndo nimeachia Dude na Young Killer, hilo likaenda viral.
Eh bana, Dogo Dee, tuambie.
Yeah man.
Beef la Young Lunya na Young Killer wewe unalionaje? Unalichukuliaje? Yani umelifikiriaje ulivyolisikia, yani limekuwaje kuwaje kwako?
Yeah.
Maana ni story ambayo kidogo sasa hivi imetrend, sasa hivi mambo si haba. Kwako wewe kama msanii mwenzao, kama mtu fulani ambaye pia una fan kama yao, kama mtu fulani ambaye pia una kitu kama cha kwao, kwako wewe umekichukuliaje?
Yeah man. Yeah man. Kwanza nadhani bifu ambayo kwa namna moja ni kitu ambacho kimetengenezwa na mashabiki kwa muda mrefu, kwamba mashabiki wa Lunya wanaamini Lunya ni mkali, mashabiki wa Young Killer wanaamini Young Killer ni mkali. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu inachangamsha game ya rap. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nakubaliana nayo, acha iende. Yeah.
Ni kweli au wanataka kutuchukulia na namna fulani hivi attention, yani tukae kama watu fulani tunafuatilia hivi mambo yao. So unajua nyie wasanii mkishakuwa hivyo mnafanya vitu fulani hivi mtuteke, basi tujue mna beef kweli, kumbe kuna kitu fulani.
Yeah.
Lakini kwa wao unahisi ni sawa tu, yani wakiwa vile wana.
Yeah. Kwangu mimi navyomjua Killer, kwa sababu Killer ndo mtu ambaye kidogo nipo naye karibu sana na huwa yuko real sana. Kwa hiyo ikitokea amemchana mtu, kweli jua kuna namna fulani ambayo imemfanya amchane. Sidhani kama ni kitu ambacho ni cha kufake. Lakini kwa swala la beef kuwa ni kitu kizuri kwa wao, kwangu mimi naona ni kitu kizuri kwa sababu ni biashara wanatengeneza. Yes.
Eh bana, Dogo Dee, tuambie bana, ngoma lako sasa tunalipataje sisi kama mashabiki zako, wafuasi wako huko, wengine wako wapi wanakucheck right now live? Hem, tuambie tunakupataje pataje bana?
Yeah, man. Yeah, ile goma linapatikana kwenye digital platform zote. Yes, kuanzia sasa dunia nzima inaona. Yeah, inapatikana kwenye digital platform zote, Boomplay, Audiomack, lakini wakija IG pale kwenye account yangu Dogo D Danger TZ, kuna link ipo pale, TikTok Dogo D Danger pia, muda si mrefu tunaweza tukaanza hizo challenges. Facebook page pia Dogo D Danger hivyo hivyo. Yeah, kwa hiyo goma linapatikana tayari, limeshaenda kwenye mitandao yote hiyo ambayo inauza mziki. Yes, na soon pia tunaweza tukaachia video yake. Kwa hiyo watu wawe karibu tu.
Eh bana, watajie na jina, maana kuna watu waisha basi hivyo wataka walitafute walisikilizia leo.
Yeah, goma linaitwa Not My Son. Yeah, Not My Son, yeah. Yeah, goma Not My Son ambaye moja kati ya vipande vyangu pendwa inakwambia kwamba ni video chafu zimenea Instagram. Kinacho nyuma ni mtoto wangu wa damu. Yupo amekuwa gogo, wana wanambandoa kwa zamu. Hashtag kote video ya James Mtamu. Bora ngezaa jiwe, angalau ngesagia unga kuliko mwanaramu mpumbavu. Si bora tangezaa mbwa. Yeah, Dogo D Danger hapa. Danger.